Habari ya muda huu mpendwa mtazamaji wa DSS TV popote pale unapoangalia DSS TV. Jina langu naitwa Mesha Kimtaki. Leo hii tu katika masuala ya kilimo. Tuko katika eneo la Chimbuya, tunaelekea sehemu moja inaitwa Mponela. Tupo katika shamba la mchungaji Obed Sichembe. Tunataka tukaangalie nini mchungaji Obed Sichembe anachofanya katika shamba lake. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nasema unaipa ushindi timu gani? Ah, yoyote.
Anasema mi pale hamna timu.
Hamna. Ile Kiswigo ndo alinifurahisha zaidi.
Sana.
Aliongea kama mwanamichezo.
Hata hivyo pale usiku uende na vya Ulaya pale. Mbona utafurahi?
Ah, sasa hivi Ulaya itakuwa si ndo tufanye nani matokeo yale ya jana na juzi.
Ah, wewe na wewe ahadi zako nafikiri sio sana.
Sasa ndo hivyo tena, ratiba zimebana. Atakuja kuwatafuta tu baada ya UEFA, sijui kwenye UEFA sijui.
Hii mmechukua mihogo michanga
Alafu tutaingia huku, tutaingia kwenye sehemu na kwenye miwa ndio tutaangalia kwenye nini
na kwenye mabwao,
Sawa.
au ndio tuwamwanzie muda
Ah, kwa maana kuna mabwawa, kuna maparachichi, kuna miwa, kuna mahindi, kuna ndizi.
mwakata mwemu zaguku watu wamepicha tunyatulu mukanda umo.
Nani? Wewe sawa. Sawa, ndio ndio kuandaa na
Ndio maana nikasema nani utangulizi taanzia kule. Tukimaliza kote.
barabarani.
Kule barabarani eh. Kwa hata kama ni picha ziendelee tu kupigwa kama kawaida.
Hili ni banda la kuku.
Niko na mchungaji Obed Sichembe katika shamba lake ambalo liko sehemu ya Chimbuya. Tunajaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo mchungaji Sichembe anavifanya. Na hapa mchungaji, tunaomba utuambie. Nadhani hili ni jengo la kuku,
Hili ni banda la kuku wa kroila wanaitwa kutoka kule Kenya na Uganda, wanafugiwa humo.
wako humu ndani. Labda kabla hajaingia humu ndani, naomba uniambie labda kabla hujaanza, hujapata idea ya kupata hawa kuku, ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kufuga kuku?
Ni kwa sababu hali ya uchumi, mimi ni mchungaji, kwa hiyo nikaona vitu vya kufanya biashara havitanisaidia isipokuwa nifanye kilimo na kufuga.
Na ulianza na kuku wangapi?
Kuku kweli walikuwa kama 100 hivi, lakini hapa sasa tunao 25.
Ulianza na kuku 100, lakini saizi wako 25.
Ndio.
Na hii mbegu ulipata wapi?
Hii mbegu imechukuliwa Dar es Salaam na mtaalamu mmoja anaitwa Esther ambaye ametuletea hapa, mtaalamu mjasiriamali yupo hapa Tunduma.
Labda kuna kitu kimoja labda uambie watazamaji, kama ulivyotuambia kwamba ulianza na kuku 100 lakini sasa wako 25, kwa nini wamepungua?
Niliona chakula kinanisumbua, niwaweke wawe wachache ili niwalishe vizuri, maana sina kazi ya kuku tu, pia nina kazi ya kulisha samaki.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba kuna changamoto ambazo unazipata katika ufugaji wa kuku ambazo ni mambo ya chakula na mambo mengine ambayo unayapata, changamoto zingine ambazo unazipata katika ufugaji wa kuku.
Ndio. Ni mambo ya madawa, kuwatibu. Hayo pia ni changamoto kubwa ambayo niliona nipunguze hawa kuku, wengine nile tu wabaki hesabu ninayotaka.
Na malengo yako katika ufugaji wa kuku ni yapi?
Malengo yangu ni kuwafuga kuku hawa hapa, uchafu wake uchukuliwe uende kwenye bwawa mtakaloliona pale.
Mpenda mtazamaji wa DSS TV, ni kwamba hapa tu katika banda la kuku ambalo zake hapa, na tunaingia hapa ndani kuangalia nini ambacho kinaendelea humu ndani. Karibu mpenda mtazamaji uangalie nini kinachoendelea humu ndani. Tunaona hili ni banda ambalo mzee Obed Sichembe analitumia kwa ajili ya ufugaji wa kuku, lakini sijaona kuku bado.
Kuku wako nje kwenye fence kubwa hapa, wanalala tu na wanakuwa huru kuwa kwenye maparachichi huko. Saa hizi wanatamani kuburudishwa huko kwenye kivuli, hawakai mchana hapa.
Kwa maana ya kwamba kuku huwa unawafungulia asubuhi alafu jioni unarudisha ndani.
Jioni wanarudi wenyewe ndani tu, wakishafika hapa wanarudi wanakaa hapo kama unavyoona haya tuliyotengeneza sehemu ya kulala, wanalala juu.
Mpendwa mtazamaji wa DSS, kama unavyoona hili ni banda la kuku ambalo mzee Obed Sichembe analitumia kwa ajili ya ufugaji wa kuku, na kama unavyoona ni kwamba anawaruhusu kuku wake kuingia muda wa jioni na baadaye muda wa asubuhi huwa anawatoa, ambapo wanaendelea kupata chakula katika maeneo mbalimbali katika shamba lake. Nadhani tuendelee na sehemu zingine tuangalie nini anachokifanya mzee Obed Sichembe.
Baada ya kutoka kwenye banda la kuku, sasa hebu twende tutazame sasa uko nje jinsi ambavyo mzee Sichembe anaendelea na shughuli.
Eneo hili kuna miogo, lakini pia tunaona kuna migomba, lakini yeye anasema kwamba anafanya kazi hizi kwa ajili ya chakula. Mzee, naomba pia uniambie ni kwa nini uliamua kulima miogo?
Ni kwa sababu mihogo ni chakula ambacho kina wanga mwingi naotakiwa kula.
Kwa hiyo miogo hii unalima ni kwa ajili ya biashara au unalima kwa ajili ya chakula?
Hapa ndani ni kwa ajili ya chakula, lakini huko nje kama ulivyoiona mwanzo kule ni kwa ajili ya biashara.
Kwa hiyo kuna sehemu kule ambako tutaiona ambako miogo inalimwa kwa ajili ya biashara, lakini hii ni miogo ambayo inalimwa kwa ajili ya chakula. Ni aina gani ya mbegu ambayo unaitumia mzee?
Hii mbegu kwa kweli sifahamu sana jina, ila imetokewa Malawi, na kwa kweli jina lake limenitoka kidogo, ila ni mbegu nzuri, sio chungu, ni mbegu tamu, imetokea huko Malawi.
Na ni muda gani toka umeanza kutumia hii mbegu?
Ni mwaka wa 3 sasa.
Ni mwaka wa 3.
Ndio.
Uwaambie watazamaji kwamba labda watapata faida gani kwa kutumia mbegu ambayo unaitumia wewe.
Hawa watazamaji watapata faida. Kwanza fedha, ni mihogo inayotakiwa, ni mitamu. Kwa hiyo kilima hii mihogo mingine haitanunuliwa kama unayo hii. Faida zake ni kwamba inatoka kibiashara vizuri.
Inachukua muda gani baada ya kuipanda?
Inachukua mwaka moja tangu siku uliyopanda mpaka unauza, ni mwaka mmoja inakuwa imechukua.
Na ni vitu gani ambavyo vinahitajika kabla ya kupanda na baada ya kupanda?
Kuhitajika sana hasa ni kulima matuta na kupanda na kupalilia, ndiyo changamoto kubwa.
Nirudi kwenye migomba. Toka umepanda migomba hii ni muda gani sasa?
Huu ni mwaka wa 3 sasa nimepanda migomba hii na nimeichukua kutoka Tukuyu.
Umenufaika vipi na migomba hii?
Migomba hii ninakula, sina shida ya kwenda kununua sokoni, hasa nilipanda kwa ajili ya chakula.
Kama unavyoona katika shamba hili kuna miogo, lakini pia kuna migomba ambayo inamsaidia mzee wetu hapa katika masuala ya chakula. Na kama unavyoona shamba lenyewe kwa kweli linapendeza. Kwa kweli naomba nikupe pongezi sana mzee.
Asante kwa kunipongeza.
Na unawaambieje watu ambao wanakuangalia saizi?
Watu wanaoniangalia wote wafuate maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu katika Mithali 28 mstari wa 19, Yanasema alimaye shamba lake mwenyewe atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umasikini wa kumtosha. Kwa hiyo mimi umasikini ninaukataa na nguvu zangu zote, na ningeliwashauri Watanzania waanze kufanya kama ninavyofanya.
Na labda uniambie kitu kingine, kwa sababu hapa naona pale pana ufugaji, lakini pia hapa naona kuna migomba, pia naona kuna miogo. Unafanya kazi peke yako?
Ninao ndugu zangu kama mnavyowaona hapa, wengine wapo hapo nje wananisaidia, wengine huwezi ukafanya peke yako hii kazi.
Kama unavyoona, hii ni crew nzima ya watu ambao wanamsaidia mzee katika masuala yote ambayo yanaendelea katika shamba hili. Tuame katika sehemu hii tuelekee sehemu nyingine ili tuendelee kitu gani, tuendelee kuangalia ni kitu gani ambacho mzee anaendelea kukifanya, mzee Obed Sichembe. Tuelekee katika mahindi labda.
Mahindi ni nje, tutoke hapa.
Yako nje.
Nafikiri mmeacha maparachichi haya, pengine hukuyasemea. Sasa hili ni shamba la maparachichi.
Tuingie huko moja kwa moja.
Ni huku.
Bado nipo katika shamba la mchungaji Obed Sichembe, ambapo baada ya kuangalia anachokifanya katika miogo lakini pia katika migomba, sasa hizi nipo katika shamba ambalo amepanda maparachichi. Niambie, hii miparachichi ina muda gani toka umeipanda?
Hii mparachichi nimepanda mwaka 2014, ina miaka kama mitatu hivi, minne tuseme.
Ina miaka 4.
Mitatu hasa.
Ni mbegu umepata kutoka wapi?
Nimepata kutoka Mloo kwa ndugu moja anaitwa Mahenge, alipandikiza hiyo mbegu, ndio nikawa nanunua kwake.
Kwa maana hiyo bado hujaanza kupata faida ya miche hii.
Natazamia mwezi huu wa 9 itaanza kutoa maua.
Nani aliyekupa miche hii alikuambia manufaa yake?
Manufaa yake yanaeleweka, kwanza ni kwa chakula, pia ni kwa biashara, alafu pia hii miparachichi naweza katengeneza mafuta ya kupakaa. Ni kitu ambacho kinatakiwa ni kitu cha fedha.
Na nini malengo yako kuhusiana na miche hii ya miparachichi?
Nataka ikishaanza kuzaa niiuze. Baada ya kuiuza ni hela inayotakiwa, na fedha ni jibu la kila kitu.
Unategemea kwamba mti mmoja utatoa matunda kiasi gani?
Hapo sina uhakika sana, lakini kwa mwaka hautapungua gunia
Kwa mti mmoja.
kwa mti mmoja.
Kwa maana ya kwamba tunaweza tukadiria kwamba tunaweza tukawa na matunda zaidi ya 1000.
Kitu kama hicho, lakini sina hesabu sana, lakini tuseme gunia, sijali weka kwenye hesabu.
Haijawekwa kwenye hesabu. Na kabla hujafikia katika hatua ya kuanza kupata matunda, ni changamoto gani ambazo unazipata kutokana na hii miche?
Hii miche ina changamoto nyingi. Kwanza kuchimba shimo ni futi 3 kwenda chini na mapana futi 3, na kuweka mbolea ya samadi na kuweka mbolea ya mpunga ile pumba za mpunga debe moja, alafu kuchanganya na kupanda.
Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo unazipata.
Na upaliliaji, kwa sababu mbolea ikiwepo manyasi yanaota haraka.
Na
Upaliliaji ndio unaonisumbua zaidi.
kwa gharama tu kwa mche mmoja mpaka umefikia hatua hii imekugharimu kiasi gani?
Nafikiri hapa haupungui shilingi 30 au 40 hivi.
40,000.
Ndio, pamoja na kuchimba na kwenda kununua na kufanya, tufanye ni kama 40 au 30, sijapiga mahesabu niwe wazi.
Hapa shambani kuna miche mingapi?
Hapa ndani tu iko miti 215, lakini nje pia ipo.
Kwa hiyo malengo yako ni kwamba baada ya kuanza kutoa matunda utaanza kuuza.
Nitaanza kuuza.
Na kwa nini usifikirie kwamba utaanza kuuza sokoni au utaanza kuwauzia watu ambao wanatengeneza mafuta nini?
Yatajileta yenyewe tu baada ya kuonekana maparachichi, watakuja watu wenyewe kama wanavyokuja kununua mihogo. Mimi sishughuliki.
Wanakuja wenyewe shambani.
Wenyewe shambani wanachimba, mimi nawapa safeti, wananipa hela naondoka.
Ninaye mtu mwingine ambaye anashughulika na mzee, ni meneja wa shamba.
Ni manager wa sehemu.
Naomba uniambie jina lako ni nani?
Manager wa
Naitwa Rutenda Mujela Shidawi.
Anaitwa Shidawi. Naomba uniambie kuhusiana na ufugaji wa kuku hapa.
Aha, hawa kuku tunaendelea kufuga hapa. Na maana wakitaga mayai huwa tunachukua mayai na kuyapeleka mashineni kwa ajili ya kuanguliwa vifaranga. Kwa hiyo tumepeleka awamu ya kwanza mayai 60 yako kuangulia, tunatazamia kutoka kesho. Awamu ya pili pia tumepeleka mayai 90, nayo tunatazamia kwamba vifaranga vianguliwe baada ya juma kadhaa.
Kwa nini msio na malengo ya kuweka mashine hapa hapa?
Kwa kweli hapa changamoto tulionayo, mashine mpango tunao, kinachotutatiza ni masuala ya umeme.
Umeme. Hamwezi kutumia sola?
Kwa kweli ni mpango ambao upo, kadri kampuni inavyoendelea ni vitu ambavyo vinakuja kwa kweli tunavyo. Hatutamudu kwamba tuwe tunasafiri kwenda kupeleka mayai Songwe ni mbali kwa kweli. Hata hivi tumepanga kwamba tuangulie hapa hapa, tulelee hapa hapa mpaka itafikia hatua tuanze kuuzia na watu wengine.
Na nimeona kuku ni wachache. Kuku ni wachache. Mlianza na kuku wengi lakini sasa kuku ni wachache. Mzee ameniambia kwamba kutokana na kwamba aliona kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo zilikuwa zimewakabili. Lakini je, mna malengo mengine ya kusema mtaongeza kuku wengine?
Kwa kweli mpango uliopo kwa usimamizi wangu, mpango ni wa kuongeza kuku wengi zaidi. Tegemeo langu ni kwamba hili shamba libebe kuku 20,000.
Kuku 20,000.
Ndio mpango uliopo kwa sasa.
Asante sana. Endelea kutembea tembea katika shamba la mzee Obed Sichembe, na sasa tu katika shamba la miwa. Naona miwa imestahimili kabisa.
Ndiyo, imestahimili.
Ni eka ngapi ambazo umelima hapa?
Hapa ni eka 8 na robo ya miwa peke yake.
Ya miwa tu peke yake. Na miti hii nani, miwa hii ulipanda muda gani?
Nimepanda mwezi wa 4 mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba bado haijaanza kuliwa.
Itaanza kuliwa mwezi wa 7. Hata sasa ukitafuta mtu mua wa kula, lakini sio wakati wake, ila mwezi wa 7 itaanza kuliwa na kuuzwa.
Naomba uniambie ni changamoto gani ambazo unazipata katika ulimaji wa miwa?
Ulimaji wa miwa, kwa kuwa niliwahi kukaa TPC kwenye kiwanda cha sukari kule Arusha chini, nilikuwa nimejifunza utaalamu fulani wa miwa, maana nilikuwa mpandaji pia.
Kuhusiana na swala, najua kwenye ulimaji wa miwa maji huwa yanahusika sana. Vipi kuhusiana na swala la maji katika maeneo haya?
Ndio. Ni kweli maji yanahusika, lakini kwa kuwa nina mabwawa matatu kule yananyonya maji chini kwa chini, ukiangalia, ndiyo maana miwa hii inakuwa vizuri.
Kwa maana ya kwamba hutumii mashine.
Situmii mashine kabisa, hiyo ni mipango ya baadaye, baada ya mimi kujiweka sawa na kupata fedha ya kutosha kutumia mashine.
Nini matarajio yako katika ulimaji wa miwa?
Matarajio yangu ni kwamba nitalima zaidi ya hizi eka, hata huko ninazo eka, maana hapa nina eka 32. Kwa hiyo nataka eka kama 18 zilimwe miwa. Sasa ni mwanzo tu wa hizi eka 8 ambazo tayari mwezi wa 7 nauza miwa yake.
Serikali inasema kwamba kuna swala la kuwawezesha wajasiriamali au wakulima wadogo wadogo na wakulima wakubwa katika mambo mbalimbali. Je, una mategemeo gani katika labda ni kuwauzia watu wenye viwanda au utauza tu kwa watu binafsi?
Mimi ninachotaka ni hela, mtu binafsi nitamuuzia na watu wenye viwanda wa sukari nitawauzia, mradi wanipe hela nzuri.
Kwa maana ya kwamba mtu yoyote ambaye yuko tayari kuja kununua miwa yako uko tayari kufanya naye biashara
Kama atakubali bei ninayotaka kwa mua moja.
kwa mua mmoja. Na mategemeo yako ni kupata miwa mingapi?
Hapa kuna mashina 4,500, 4,150, mashina yote ya shamba zima nimeshayahesabu 4,150.
4,150.
Ndiyo.
Kwa maana ya kwamba hapo ni miwa mingi sana.
Ndiyo, miwa ni mingi. Hata kama kila shina nitapata miwa 10, itanipa hela ya kuweza kufanya malipo ya watu na pia kuendeleza kazi nyingine.
Ndio. Watu wangapi wanakusaidia katika ulimaji wa miwa?
Inatokana na watu, mara nyingine wawe watatu, sina hesabu kamili, mara wawe 6, mara wawe 7.
Na gharama zake katika ulimaji wa miwa ziko vipi?
Gharama ndiyo kubwa, hasa katika kusomba. Nilikuwa nimesomba na gari kutoka huko inakotokea na kulima matuta haya, ndiyo gharama kubwa ambayo nimeichukua hapa.
Miche hii ya miwa umechukua sehemu gani?
Nimechukua hapo Chapwa kwa ndugu mmoja anaitwa Mwashtete, na mingine miwa ile ya Kilombero nimechukua Tukuyu tripu moja iko huko chini.
Unaiambia nini serikali kutokana na ulimaji wa miwa? Nini ambacho unategemea kwamba serikali labda ikusaidie kitu gani?
Mimi nataka serikali tu iseme kama inavyosema na wasaidia niweze hasa zaidi nitengenezee bwawa hili lambo letu ambalo liko hapo. Kwa tulilima lambo la letu kama wananchi ambalo tumelima mfereji kutoka kule, na serikali ilitusaidia kutengeneza intake, wakatupa shilingi 25 milioni. Lakini sasa mfereji ule unavuja maji yanapotea. Serikali tupe simenti tuzibe maji yaje huku chini kwa ajili ya mabwawa na kilimo cha miwa.
Huo mfereji uko sehemu gani?
Huko sehemu hii hapa Mlambwizi, kutoka kule juu tumeuvuka wakati tunakuja.
Nadhani tutaupitia ule mfereji kuona jinsi ulivyo, lakini hili ni shamba la miwa ambalo mzee analifanyia kazi, na kama anavyosema kwamba tathmini yake ni kwamba anataka aendelee alime shamba kubwa zaidi ya hili. Hapa umesema ni eka 8, lakini malengo yako ni kulima zaidi ya eka ngapi?
Hapa ni eka 8 na zaidi ya eka hata 20, maana nina eka 32.
Abe, ile kuna nyie tuongee na nyie. Maana nyie ndio wadau mnaoshinda shambani.
Naitwa Shangai. Huyu. Naitwa Shangai. Huyu.
Kiukweli tunashuhudia kujipanga na kujituma kwa kazi kwa mchungaji Obed Sichembe ambaye anamiliki shamba lenye ukubwa wa takribani ekari 32 likiwa na mazao mbalimbali kama vile mahindi, miwa, miparachichi pamoja na mihogo. Tuendelee kutazama.
Sasa huku mwanga utakuwa kwa kutosha.
Au kutia tatizo. Mwache tuingie katikati ya shamba tunzo.
Mtazamaji, hili ni shamba la miwa na mahindi ambalo pekee lina ukubwa wa takribani ekari 8 ambalo mzee Sichembe hili amelitumia kwa kupanda haya mazao mawili, mahindi na miwa.
Eka 8 nafikiri hizi zile eka 8 zinaendelea mpaka hapa.
Zinaendelea mpaka chini huko, huu ni mwanzo tu.
Hapa ni mwanzo. Kwa hiyo tukiamua kuchukua miwa tuendelee kula hapa, tunaweza tukaendelea kula.
Utaendelea kula lakini utalipa hela.
Kwa maana ya kwamba mua moja unauza shilingi ngapi?
Shilingi 300 mua hapa.
Shilingi 300. Kwa hiyo katika shamba lote unakadiria kupata kiasi gani kwa mwaka?
Kwa mwaka nakadiria kupata milioni 10 na milioni 38. Nikawa kama 38 hivi au 40.
Kuna masuala ya hali ya hewa ambayo yanaendelea katika nchi yetu kwamba kuna muda hali ya hewa inakuwa haipo sawa, na shamba lako kama unavyosema linahitaji maji sana.
Sawa sawa. Ndio.
Nini ambacho wewe unaweza kukielezea kuhusiana na hali ya hewa?
Hali ya hewa haizuiliki, ni jambo la dunia kwa kutokana na ozone ambayo imekwisha haribu dunia. Sasa chochote nitakachokipata, hata kama hali ya hewa itaharibika, lakini kwa mua nilionao huu siwezi kukosa shilingi 150.
Mpendwa mtazamaji wa DSS, kama unavyoona hii ni miwa ambayo ipo katika shamba la mzee Obed Sichembe. Kama unavyoona kwa kweli miwa imeshiba na tumeambiwa haturuhusiwi kula mpaka tutoe hela 150 mua mmoja.
Ndio. 200 mnatoa, 200 mnachukua mua, lakini kwa kuwa ninyi ni wafanyakazi na mko pamoja nami, na mnaweza mkalipa hata 100 inatosha.
Naomba niongee na mlinzi wa shamba. Naomba niongee na mlinzi wa shamba. Naomba uniambie jina lako ni nani?
Naitwa Shanghai Palikima Makabali.
Wewe ni kabila gani?
Masai.
Wewe ni Masai. Yellow.
Yes, why?
Eh bana, najisikia la kuongea na Masai. Hebu niambie unapata changamoto gani katika kulinda hii shamba?
Anapata changamoto mzuri, sina sionage tatizo lolote lakini.
Hakuna wezi wanaingia kuiba?
Amna, tangia nije sijaiona.
Na vipi kuhusiana na ulimaji wa miwa katika shamba hili unalioneje?
Analiona vizuri tu.
Ulimaji uko vizuri? Unaweza kumshauri nini mzee Obed Sichembe?
Aendelee tu alime tu kwa vile na yeye biashara ni nzuri, miwa zenyewe zinaenda vizuri.
Miwa inaenda vizuri.
Ndio.
Kama unavyoona ni kwamba watu wanazidi kupata ajira kutokana na shamba hili la Obed Sichembe, na serikali inasisitiza ajira katika nchi yetu. Kwa hiyo mzee anapoendelea kulima, watu wanazidi kupata ajira. Kama unavyoona watu ni wengi ambao wanaendelea kufanya kazi katika shamba hili.
Twende huko.
Naam, mtazamaji wa DSS TV, bado tupo kwenye shamba hili la miwa ambalo kwa mujibu wa maelezo ya mchungaji Obed Sichembe anasema kwamba hii miwa ndani ya miezi miwili kuanzia hivi sasa ataanza kuiuza, na zao hili la miwa linachukua takribani mwaka mmoja tangu upande, inakuwa tayari Kwa kutumika. Ni moja ya mazao ambayo kusema ukweli ukipanda faida yake ni kubwa, kwamba unaweza kukuvuna baada tu ya mwaka mmoja tayari unakuwa umeanza kuuza na kuendelea kujiingizia kipato. Tafadhali endelea kutazama DSS TV kuelekea kwenye maeneo mengine ambayo Mzee Sichembe anajihusisha na kilimo hiki cha miwa ikiwa ni pamoja na mazao mengine.
Hii hapa ndo ina maana bado zimepandwa muda si mrefu.
Shamba lolote basi utakaa pale uliangalie vizuri.
Mtazamaji wa DSS TV, kama unavyoona hapo, hilo ndo shamba lenye ukubwa wa takriban ekari 32. Unaona hapo, hilo ni bwawa la maji, nyumba ambao wanakaa walinzi wa hilo bwawa. Kule mbele kabisa unaona ile ni miparachichi. Kuna kijana pale, nafikiri ni Mmasai yule, akiwa anaenda kufanya usafi pale pembezoni ya bwawa, lakini kule mbele unaona ni miwa hiyo. Naam, na vitu vingine vingi hapo vinaonekana.
Mzee Obed Sichembe. Na sasa tuko katika eneo ambalo ni bwawa la ufugaji wa samaki. Mzee, pana mabwawa mangapi hapa?
Hapa pana mabwawa matatu yaliyomalizika na la nne liko chini hatujalimaliza.
Katika mabwawa matatu tayari yana maji kila kitu.
Yana maji kila kitu, lakini hatujaweka samaki, tumeweka moja tu hii kwa sababu ya gharama za samaki.
Ni aina gani ya samaki ambao unawafuga katika hili bwawa?
Hili bwawa kuna samaki wanaoitwa kambare.
Kambale. Ambao uliwaweka kuanzia uliwaweka kipindi gani?
Kwa kweli nimewaweka mwaka huu kuanzia mwezi wa 4 ule tumeanza kuwaweka hawa samaki.
Umeanza kuwavuna?
Bado sijawavuna.
Unategemea kuanza kuwavuna lini?
Nataka wakue ikiwezekana mwaka kesho.
Kuanzia mwakani. Labda katika uchimbaji wa bwawa unaweza kuambia labda bwawa hili lina urefu wa kiasi gani?
Kitaalamu mabwawa yana sehemu tatu. Kwamba ni kuna jina la mkoani kwenye mita 2.5 kwenye maji marefu ya kina, na katikati hapa tunaita wilayani ambako panazidi kupungua mita kule ni kama mita 1, na mwisho huku sehemu ya kijijini tunachukua ni futi 4 au 5 kitaalamu.
Kwa hiyo kwenye urefu kule, urefu mkubwa kwenda chini ambako ni mkoani, pana urefu wa mita ngapi kwenda chini?
ndio Mita 2.25 hivi au na nusu.
Na hapo wilayani?
Na wilayani ni kama mita 1 na kiasi hivi, sijapima vizuri.
Na kijijini?
Kijijini huku ni kama mita 1.
Kwa nini mmeamua kutenganisha kwamba kuna sehemu inaitwa mkoani, wilayani na kijiji?
Samaki wanahitaji maji wanayotaka wenyewe. Wakitaka maji ya baridi wanakwenda wilaya mkoani, Ambako kuna kina kirefu, watazama chini watapata baridi.
ambako kuna kina kirefu.
Wakiona kule maji yamezidi wanakuwa huru kuja wilayani hapo ambapo watakuta maji vuguvugu kidogo. Na wakiona wakati wa kula, hasa huku kijijini ni sehemu ya kulishia chakula. Wakati ukimwaga huku kijijini wanakuja wote kula chakula kisha wanatawanyika.
Ni aina gani ya chakula ambacho wanakula samaki hawa?
Wanakula, unachanganya pumba kitaalamu, pig mix kilo 1 na pumba debe 3 za mahindi na debe 5 za pumba ya mpunga, alafu na dawa fulani hivi na mashudu debe 1, unasaga. Ukisha saga ndio unawamwagia kwa afya yao.
Wanakula mara ngapi kwa siku?
Mara moja.
Mara moja kwa siku.
Ndio.
Ambao chakula chao mnawapa muda gani?
Tunawapa saa 4 kamili Asubuhi.
asubuhi. Kwa maana hiyo sisi tumechelewa kuona jinsi wakila.
Sawa sawa.
Na kuna idadi gani ya samaki ambao wapo katika hili bwawa?
Miradi ya samaki ipo kwenye bwawa hili, nafikiri mhusika huyo anaweza kusema 2000 na ngapi?
Labda tuongee na mhusika ambaye anahusika katika hili bwawa la samaki. Tuambie ni samaki kiasi gani ambao wanapatikana katika hili bwawa?
Hapa tumepanda samaki 2570.
Na wakizaliana mnategemea kupata samaki wangapi?
20,000.
Na kwa hili bwawa jinsi lilivyo, mnategemea kwamba bwawa hili liwe na idadi ngapi ya samaki?
Hapa kwa kadri samaki ambao tunategemea kuvuna mwaka kesho mwezi wa 9 ni samaki 20,000.
Waliokamilika kwa ukubwa unaotakiwa.
20,000 ambao wanaweza kuwa na kilo ngapi labda?
Hapa wastani ni kilo 2, 2.5, mwisho ni kilo 1.5.
Kwa hiyo kuanzia mwakani tunaanza kula samaki.
Tutapata samaki wa kutosha.
Changamoto gani ambazo mnazipata katika bwawa hili labda?
Hapa changamoto kwa kweli, changamoto kuu ni chakula. Chakula ni gharama kwa kweli. Pumba mwaka huu zimepanda bei, ukizingatia hali ya chakula haikuwa nzuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ni chakula cha samaki. Hiki ndio tunavutana nacho sana sana sana. Alafu hivi vingine ni vya kawaida kwa kweli.
Kuhusiana na maji,
Maji bado, maji ni tatizo hasa kipindi tunachoelekea cha kiangazi. Kwa kweli ni tatizo, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo tunaenda.
maji hapa nina kwamba huaga yanapungua. Kama yakipungua au yakiongezeka, huwa yanapungua kwa kiasi gani au yanaongezeka kwa kiasi gani?
Kuongezeka ni kipindi cha masika kwa kweli. Kuongezeka kipindi cha masika anajaa mpaka kufika eneo hili lililojengwa lote anajaa.
Ina maana usawa huu hapa.
Usawa huu.
Na yakipungua ndo kama hivi yalivyopungua.
Yakipungua, tunategemea yatapungua, ataongezeka zaidi hapo.
Sasa yakipungua zaidi ya hapa, ni hatua gani ambazo mnaweza mkazichukua ili kukabiliana na hili janga?
Huwa tunaongeza, tunafungulia kwenye mfereji huo uliopita huko na kuingiza huko. Kama mnavyoona ndio mabomba kuingizia.
Unaiambia nini serikali?
Kwa kweli serikali ni kwa upande wa huku kwa kweli wangelionelea swala na swala la maji. Kwa kweli maji huku ni tatizo. Yaani ni tatizo kubwa, hata maji ya kunywa tu ni shida. Yanapatikana mbali sehemu ambayo hata hayajawekwa katika mazingira rafiki ya binadamu.
Mbali na kufuga kambale, kuna aina gani ya samaki wengine ambao labda unategemea kuwafuga?
Kwa sasa hivi hatuna tumaini la kufuga, maana tunapowafuga hapa tuliokuwa nao walikuwa wanaliwa na kenge na nini, ni wepesi kuliwa, lakini kambale sio rahisi kenge kumkamata. Kwa hiyo tuna mawazo ya kufuga kambale tu. Kama ulivyosema kuhusu maji, tumeweka bwawa hilo ni reserve. Kama yatashindikana yale ya tunayoyapata kutoka mfereji wa Mkombozi, basi tutachukua jenereta kunyonya yale ili samaki waendelee kuishi mpaka mvua itakapo.
Nadhani wako viongozi mbalimbali wa serikali ambao wanatazama DSS, wanaangalia nini ambacho kinaendelea. Je, unawaambia nini viongozi wa serikali?
Nawaambia hasa mkuu wangu wa mkoa ambaye ni rais wa nchi hii wa mkoa huu, Luteni Chifu Galawa, kwa busara zake atusaidie kuleta greda litakalotengeneza rambo ile ambayo itatunza maji mengi sana, na mabwawa tutachimba mengi, na mkoa wake hautachukua samaki kutoka Rukwa, utatoa samaki kutoka hapa Mponela Investment, mahali ambapo pana udongo, pana mahali pazuri pa kufugia samaki.
Wasongo. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji wa DSS, hili ni bwawa la samaki ambalo mzee Obed Sichembe amelitengeneza kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Lakini pia kuna mabwawa mengine ambayo anaendelea kuyatengeneza ambayo ataendelea pia kutumika kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Kama alivyosema mzee kwamba badala ya kwenda kutafuta samaki kutoka Ziwa Rukwa, samaki wanaweza kupatikana katika bwawa hili ambalo linapatikana katika eneo hili la Mponela. Na kuna baadhi ya majengo ambayo yanaonekana hapa, labda unaweza kutuelezea mzee haya majengo?
Majengo haya ni kwa ajili ya ulinzi wa kuwalinda samaki hawa na hata kuwalinda kwa watu. Huko nyuma nilikuwa nikiweka samaki, watu wananyemelea usiku, wanakuja wanavua na ndoana. Lakini niliona nijenge jengo ambalo mtu atakaa hapo masaa 24 kulinda samaki na watu na wadudu, na nitaweka sola pale kuonyesha umeme ili wadudu wakiona wasikaribie kwenye bwawa langu.
Kuna kitu kimoja ambacho umekiongelea kuhusiana na kenge, kwamba kenge wanapatikana katika eneo hili. Je, umeweza kuwadhibiti vipi hawa kenge?
Hawa ndio tunaendelea kwenye mkakati, ndio maana nilimuita Mmasai ambaye ni hodari, hata sasa tayari amekwisha muua kenge moja.
Kenge hawa wanatokea maeneo gani hapa?
Ni porini tu wanatokana huko kwenye mto na sehemu mbalimbali, mahali penye mashimo, mahali pachafu. Lakini pia tunawadhibiti kwa njia ya kufyeka namna hii na kulima. Tutalima hapa na kupanda mboga wanazokula samaki.
Ni mambo gani ambayo labda wananchi wa eneo hili la Mponela ambao wanakusaidia labda, au kuna mambo gani ambayo wananchi wanakufanyia vibaya labda utuambie kwa uwazi?
Kusema kweli, wivu kidogo upo. Nieleze tu, maji yanapotaka kuja huku, hasa mwaka jana walikuwa hawawezi kuona maji yaje huku, ingawa viongozi wa serikali kwa kweli siwezi kuwasemea vibaya, ila mtu kwa wivu binafsi Anakata maji yaende unakotaka, yasije kwenye bwawa. Ndio changamoto mbaya sana hii.
Kwa maana ya kwamba watu wanamuonea wivu mzee Obed Sichembe kwamba kwa sababu mzee tayari ana eneo lake hapa ambalo kuna bwawa ya samaki na lingine liko pale. Sasa wananchi wa pale kwa sababu wanatumia mtaro mmoja ambao unaleta maji hapa, sasa wanaamua kuziba ule mtaro kwamba maji yasije eneo hili. Je, una malengo gani? Labda unaweza ukachimba sehemu nyingine ili maji yaendelee kuwa mengi zaidi, au
Ndiyo shaba, ndio maana nimechimba mabwawa matatu, mengine hayo ni reserve ya kuweka wakati wa maji mengi, yakishapungua huku nikishindwa nichukue generator ninayo ninyonye kule nilete humu ili samaki walio humu waendelee kuishi.
kuna baadhi ya viongozi ambao wamewahi fika kuangalia unachokifanya katika eneo hili,
Ni muda mrefu sana kwa sasa hivi hawajafika bado.
na unawaambieje? Unaweza ukawaalika waje kuangalia unachokifanya?
Nawaalika kutoka leo viongozi wa wilaya na hata mkuu wa mkoa mwenyewe ambaye alimuona na samaki niliyemloa hapa, ana ushahidi wa kutosha. Mkuu wangu wa mkoa dada Esther mjasiriamali alimpelekea kwenye picha, na samaki huyu alikuwa na ukubwa wa kilo 3.5 hivi.
Ulimvua kipindi gani huyo samaki?
Nimemvua mwaka jana mwezi wa 4, sikumbuki vizuri, mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Na walikuwa idadi gani ya samaki ambao mliwavua kwa kipindi hicho?
Samaki walikuwa ni wengi kwa kweli, sababu kipindi kile tulikuwa ni aina ya magege, hawakuwa kambale.
Hao walikuwa ni magege, sio kambale.
Sio kambale.
Kwa hiyo kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa ngapi tunatarajia tena kupata samaki?
Mwezi wa 8 mwaka kesho, mwaka 2018 ndio tunategemea kuvuna mwezi wa 8.
18. Mwaka 2018 tutaendelea kula samaki wanaopatikana katika bwawa hili ambalo linapatikana katika eneo hili la Mponela. Ni matarajio yangu kwamba wananchi baadaye ya kwenda kununua samaki wanaotoka katika Ziwa Rukwa, sasa watakuja katika eneo hili la Mponela kuendelea kula samaki ambao wanapatikana katika bwawa hili ambao linapatikana katika eneo hili la Mponela katika shamba la mzee Obed Sichembe. Sichembe, naomba niambie jina lako ni nani?
Ninaitwa Asheri Adamson Mgala, ni mlinzi wa bwawa hili la Mzee Sichembe.
Katika bwawa hili ni changamoto gani au ni matatizo gani ambayo unakumbana nao katika ulinzi wa bwawa hili la samaki?
Kwa kweli hapa kuna kenge na mandege fulani ambayo yanaopoa samaki humu kwenye bwawa. Ndio maana Mzee Sichembe ameamua aniweke hapa kama mlinzi wa bwawa hili.
Unawadhibiti vipi hao kenge na pamoja na hao ndege ambao unawaongelea?
Hawa ninawadhibiti kwa njia ya manati pamoja na nyengo na mkuki.
Kwa hiyo kwa maana kwamba wanapokuja huwa unawafukuza.
Ya,
Umefanikiwa kwa kiasi gani katika kuwadhibiti hawa wanyama au hawa ndege?
nimefanikiwa kumuua kenge mmoja.
Kenge mmoja.
Ndio.
Kuna kenge wangapi ambao wanakuja kuwazuru samaki?
Kwa kweli kenge ni wengi kwa sababu wao wengi, kuna wengine ni wakubwa, afu na wengine wamezaliwa sasa hivi, kwa hiyo tu.
Ninaye mfanyakazi mwingine wa shamba hili la mzee Obed Sichembe, atuambie anaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Sichembe.
Unaitwa Hassan Sichembe, ni ndugu na mzee Sichembe?
Ndio.
Wewe ni nani katika shamba hili?
Mimi hapa nasaidiana na vijana hawa ambao mmojawapo mlinzi huyu kulinda matatizo yote ya hapa shambani.
Kuna tatizo moja ambalo limeonekana katika eneo hili kwamba baadhi ya wanakijiji wa eneo hili la Mponela wanamuonea vipi tatizo?
Bana nalo. Kwa tunajaribu kuwashauri, hawashauri.
Wapi labda
Ni mara nyingi nyingi tu.
viongozi wa eneo hili la Mponela wanasemeje?
Nao tunashirikiana nao kuwadhibiti, lakini bado hawa matatizo bado yanaendelea tu. Huwa tunapata tatizo sana la maji kukauka.
Anapoongelea Lambo anamaanisha kwamba ni mtaro ule wa maji, si ndio? Kwamba ule mtaro wa maji huo unakauka. Kwa hiyo unawaambia nini viongozi wa serikali?
Ninawaambia kwamba naomba msaada kama kuna uwezekano kutusaidia greda lije lituweze kusawazisha pale ili tupate maji mengi.
Huyo ni Sichembe ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika katika shamba hili. Anaiambia serikali kwamba wanaomba msaada kwamba lije greda liweze kuchimba mtaro ili maji yaweze kupatikana kirahisi. Masai, hebu niambie hao watu ambao wanakuja kuiba miogo unawadhibiti vipi?
Hao ndawa yake ni ndogo sana, tatizo hajawahi kuonana na yeye na wale watu.
Bado hujawakamata mpaka sasa.
Bado.
Lakini unawaambieje watu wa eneo la Mponela?
Nawaambie tu hiyo tabia aache, kwa vile mimi sina huruma na mtu. Mimi nimekuja kazi yangu basi.
Masai anasema hana huruma na mtu, atakapokupata ndugu yangu utajuta. Na nini ushauri kwa serikali?
Serikali na washauri kama mzee wangu huyu, bosi wangu huyu, amsaidie tu, amletee ile greda atengenezee, manake hii hali anayetengeneza hii ni nzuri sana kwa mtu yoyote tu, taweza kusaidia watu wengine.
Yako ni kwa ajili watu wangapi katika shamba hili?
Hapa ni shamba kubwa ambalo mategemeo yangu ni kwa ajili watu zaidi ya 18 watakaokuwa masaa 24 wako kazini
ambao utakuwa nao na mikataba.
Na mikataba nayo, lakini baada ya serikali kunipa kulima lambo lile, maana kazi ni endelevu ya kuchimba mabwawa.
Unawaambia nini viongozi wa serikali?
Viongozi wa serikali waliangalie hili, na hasa kama nilivyosema kwa mama yangu mkuu wa mkoa, yeye anasisitiza sana mambo ya samaki, kupanda miparachichi niliyopanda hiyo na samaki. Kwa hiyo aliangalie jambo hili kwa uzito zaidi. Mwaka huu usipite bila greda na kutusaidia kusakafia ule mfereji wa Mkombozi kutoka kule kwenye Entec kuja hii sehemu ya chini, na hata ikiwezekana na yeye tutampa sehemu ya kulima. Mimi kama mchungaji Sichembe nitampa, kama nataka sehemu ya bwawa nitamkatia sehemu ya kutengeneza bwawa.
Hiyo ni ofa ambayo imetolewa na Mzee Sichembe kwa mkuu wa mkoa wa Songwe kwamba kama atahitaji eneo na yeye la kulima basi atapatiwa katika eneo hili.
24. Kusoma, mimi ni daktari wa neno la Mungu. Nilipewa cheti kutoka University College of Kampala, Uganda, na aliyetia sahihi kwenye doctorate yangu ni mtu mwenye PhD. Kwa hivyo mimi masaa mengi watu wanalala mchana, mimi nasoma usiku, na nina msaidizi wangu pale mchungaji. Kwa hiyo mimi ninaweza vizuri, hata ukifika kanisani kwangu hutakosa neno ambalo halitakusaidia, lakini ukija shambani pia utaona hali. Ili tatizo ni kutokuwa mvivu. Uvivu ndio unaosababisha watu wasema a concentrate na kitu kimoja tu. Hapana. Mungu alisema uwe na shamba lako. Mungu amesema katika ile Mithali 28 mstari wa 19, alimaye shamba lake mwenyewe atakuwa na chakula tele. Na mimi nina chakula tele. Sina haja sana kuwasukuma Wakristo hata wakileta sadaka kidogo, kwa sababu ninavyo kwenye store.
Na kuna kitu ambacho kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, mara watu wanatekwa, mara wengine wanasema mambo ya umaskini. Unawaambia nini wananchi wa Tanzania kuhusiana na haya mambo?
Mimi nasema ya kwamba uvivu ndio sumu. Biblia katika Mithali 21 mstari wa 5 inasema mawazo ya wenye bidii hutajirisha. Maana yake mtu akiwa na wazo lakini lisibaki wazo tu, awe na bidii, utatajirika. Mtu yoyote ana haki ya kutajirika. Na Tanzania bahati yake katiba inasema mtu anaweza akaishi mahali popote mradi havunji sheria. Kwa hiyo katiba yetu imekaa vizuri, ila watu ni uvivu, badala yake wanacheza puru. Sasa hawawezi kuziona hela, wanalalamika.
Tunaye rais mpya ambaye tunaye kwa saizi ambaye anaiongoza nchi yetu ambaye ni Magufuli.
Ndio.
Ukiwa kama kiongozi wa dini unamzungumziaje Rais Magufuli?
Mimi nasema katika maeneo aliyosema hapa kazi, hilo ndio jambo ambalo amenitia sana nguvu mimi kuliko majambo mengine. Fedha hazitiririki kama wale waliosafiri kutoka Misri kwenda Kanani, walikuwa wanakula mana Mungu aliishusha. Lakini walipofika nchi ya Kanani mana ilikoma. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Magufuli kwamba aendelee kuhimiza, ikiwezekana atoe na adhabu kwa wale wanaozurura. Labda watu watachangamka, vijana waache uvivu. Kama mimi sio mvivu.
Ni kweli. Na hapa jirani tu katika siku za hivi karibuni Rais Magufuli amekuwa na kampeni ya kuhimiza kuhusiana na matumizi ya madawa ya kulevya, kwamba watu wengi wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya hususan vijana, na kampeni hii imeendelea. Unaongeleje hii kampeni?
Hiyo naiunga mkono sana, kwa sababu kitu kilichoharibu vijana ni madawa ya kulevya.
Mtu akishakunywa ile hana nguvu, kazi yake ni kulala usingizi. Badala ya kuleta faida katika nchi analeta hasara, na isitoshe hata baadaye wanapomtibu anaharibu hela zingine za serikali ambazo hazina msingi wowote, ni kwa sababu ya kuvuta yale madawa. Mpaka kumtibu serikali inachukua gharama kubwa, ambazo hizo ndio wangetuwekea mafuta kwenye greda, waje watujengee marambo, tuweke samaki wengi zaidi.
Na kuhusiana na swala la vyeti feki,
Hilo kwa kweli siwezi kuendelea kuingilia sana, hilo inaijua serikali, siwezi kulisemea kama mtumishi wa Mungu.
huwezi kuliongelea.
Siwezi kuliongelea, maana sijui kuongea kitu ambacho huna hakika nacho. Hapo sina neno.
Nafasi ya kukutana na Rais Magufuli siku ya leo au wakati wowote ule, unaweza kumwambia nini?
Mimi jambo langu kubwa nitamwambia, nitampa pongezi kwanza, alafu nitasema bwana tusaidie maji. Swala langu ni maji tu ya mfereji wa Rambo ya hapa Mponela. Atutengenezee mfereji, kisha na Rambo lilimwe na magreda, tuwe na maji mengi, tuwe na samaki kama bahari.
Huyu ni mchungaji Obed Sichembe ambaye tuko naye katika shamba lake. Kabla sijamaliza mahojiano, lakini nitapenda kuongea na mchungaji ambaye yupo hapa. Sasa hii naomba niongee na mchungaji mara moja. Atajitambulisha anaitwa nani na nitaongea naye mawili matatu. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Rafael Youngson Sichinga.
Tuko kwa mchungaji wetu hapa Obed Sichembe, tumeona maendeleo anayoyafanya. Unayazungumziaje maendeleo anayofanya Obed Sichembe?
Maendeleo haya anayofanya yamekuwa ni mazuri na mfano kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuelimisha Wakristo kwanza, wala nao waongoza na jamii kwa ujumla.
Mimi nimefurahia kuhusiana na hili bwawa la samaki hapa. Unaliongeleaje hili bwawa?
Hili bwawa limekuwa la maana kwa maana ya kuweza ni zao la samaki. Samaki hao ni samaki ambao kwanza wanapatia chakula yeye na pia watampatia fedha kwa ajili ya maendeleo yake binafsi.
Kitu gani ambacho unamshauri mchungaji Sichembe?
Ningemshauri kwamba aendelee kufanya kazi hii zaidi, na ikiwezekana mabwawa mengine ambayo hajanani aendelee kuchimba zaidi ili kusudi awe mfano kama kiongozi.
Na kwa waumini wote, wananchi wote na watu wote kwa ujumla wa Tanzania unawashauri nini?
Nawashauri kwamba wasitegemee ajira za serikali. Nafikiri ni mashahidi kwamba wasomi wengi wamesoma lakini wamemaliza vyuo hawana ajira. Sasa wasitegemee serikali kwamba iwatafutie ajira, waje waige kwa huyu mchungaji namna ya kuweza kujiajiri wenyewe. Wakitumia ile elimu walionayo wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Waje waige na kujitegemea kwa ajili ya kufanya maendeleo binafsi na hata kuajiri watu wengine badala wao kuwa na wazo la kuajiriwa.
Nilikuwa naongea na mchungaji kuhusiana na swala la vyeti feki. Amesema kwamba yeye hawezi kuliongelea. Labda wewe unaweza ukaliongeleje?
Swala la vyeti feki hilo ni muhimu kwa mtazamo wangu. Nafikiri ni swala ambalo nitakiwa liweze kuchukuliwa umanani, ya kwamba mtu yeyote ambaye ana vyeti feki asifanye hivyo. Usiende kwenda kudanganya watu na huna ile elimu. Ni bora uwe na kile ulichonacho ujiweke wazi. Na nashauri pia hawa ambao wana vyeti feki, kabla serikali haijaenda, yeye mwenyewe tu ajiondoe ili kusudi asipate matatizo pia, kwa sababu unapokuwa na cheti feki utadhuru watu wengine. Kwa mfano daktari, wewe hujasomea kile kitu lakini una cheti feki, utakwenda kuua watu. Kwa hiyo ni vizuri hii kitu achana nacho kabisa, fanya kile unachoweza kufanya kulingana na uwezo ambao Mungu amekujalia.
Nini ushauri wako kwa serikali?
Kwa serikali ningeshauri kwamba serikali iweze kufuatilia vizuri kwa watu wale ambao wana vyeti feki, yani imchunguze mtu vizuri ili kusudi napomwajiri mtu iwe na uhakika ana fani ile, na ikiwezekana aweze kupewa zile majaribio kulingana na fani alionayo, ili anapopewa ile kazi iwe ni halisi, isiwe feki.
Mimi nimemaliza. Haya ni moja kati ya mambo ambayo yanapatikana katika shamba hili la mzee Obed Sichembe katika eneo hili la Mponela. Kumbuka kwamba tulikuwa pamoja kuanzia tulipoanza kipindi hiki mpaka hapo tunapomaliza kipindi hiki. Na sasa tunaondoka katika shamba hili ambalo kama ulivyoliona ni shamba ambalo limesheheni, kuna mahindi, kuna mapera, kuna mapapai, kuna kila kitu ambacho umekiona mpendwa mtazamaji wa DSS TV. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Jina langu naitwa Meshack Mtaki. Kwa heri.